Kwanza mchezo ulikuwa ni mzuri kwa kuutazama kwa sababu muda wote mchezo ulikuwa ni wa spidi sana. Si Dodoma, si Coastal Union aliyeweza kukubali labda kukaa nyuma kumsubiri mwenzie, yani kumsubiri labda kufanya counter attack. Hapana. Coast ijapokuwa alikuwa ugenini, lakini alikuwa anacheza kama yuko nyumbani na alionyesha hali ya umiliki wa mpira, jinsi gani mpira unamilikiwa, lakini walitengeneza chansi nyingi sana kipindi cha kwanza, lakini chansi moja ndio ilikuja kupatikana baada ya mabeki kufanya uzembe na Hija Ugando alienda kumalizia mpira akiwa peke yake. Unajua mpira jinsi ulivyopigwa kuelekea katika lango la Dodoma Jiji, nilitegemea golikipa angekaa katika eneo lake kwa sababu beki alikuwa tayari ameenda kufanya interception pamoja na yani kwenda kuingilia ule mpira ambao ulikuwa umepigwa na forward alivyokuwa jinsi anakuja, beki alienda vizuri kabisa kwenda kukaba katika lile eneo, na sio kukaba tu kwenye eneo, alienda kumkaba mpaka mtu. Lakini nilishangaa sana golikipa alivyotoka golini na yeye kwenda kuongeza idadi ya wakabaji, hali ya kuwa tena golini hauna mtu. Then yule mchezaji akampasia tu Hija Ugando na goli lilikuwa rahisi la kugusa. Lakini pia niwasifie Dodoma Jiji kwa alivyoingia kipindi cha pili, walihakikisha kwamba hizi dakika 15 za kipindi cha pili tunahakikisha tunaibuka na ushindi, na kweli plani yao ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, maana kipindi cha pili kwa dakika zile 15 sijawahi kuwaona Coast wakivuka kwenda kufanya shambulizi la maana katika lango la Dodoma Jiji zaidi ya tu Dodoma Jiji kwenda katika lango la Coastal Union.
Ilifanikiwa.
Ukiangalia goli la kwanza, goalkeeper tunaweza kusema ile ilipigwa kama cross fulani, ni shuti ambalo lilikuwa linaenda golini, lakini halikuwa na madhara kwa sababu ilikuwa kama linaenda kuassist, lakini kipa jinsi alivyoingilia mpira akajikuta amejifunga mwenyewe.